Historia ya chuo chetu inaanzia miaka ya 2005 ambapo kulikuwa na vikao vya Umoja wa Afrika AU, na likatolewa wazo na aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela kwamba Afrika kwa ujumla wake inakosa maendeleo ya haraka kwa kuwa hajatumia zile rasilimali zake vizuri ili kuleta maendeleo kwa watu, na tatizo linachangiwa na kukosekana kwa utaalamu wa kubadilisha hizo rasilimali zikaleta tija. Kwa hiyo akapendekeza vianzishwe vyuo au taasisi vya sayansi na teknolojia ambavyo vitazalisha wataalamu na vitazalisha vitu mbalimbali kutokana na rasilimali zilizopo kwenye nchi zetu. Kwa hiyo hilo wazo likapokelewa, likakubalika na Umoja wa Afrika, na kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, basi mchakato wa kuanzisha hizi taasisi ukawa umeanza. Kwa hiki chuo chetu kilianzishwa rasmi mwaka 2009 na mwaka 2010 kukaanza ukarabati wa miundombinu na ujenzi wa majengo, na mwaka 2011 ndio udahili wa kwanza wa wanafunzi ulifanyika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi chuo kina kama miaka 11 tangu kimeanza udahili rasmi. Chuo chetu kimejikita kwenye utafiti na ndio lengo la kuanzishwa kwake, na ndio maana hiki chuo hakichukui undergraduate, shahada ya awali. Tunaanza na shahada ya uzamili na tunachukua na shahada ya uzamivu ili wanafunzi wapate muda zaidi wa kufanya tafiti. Kwa kuwa lengo lilikuwa ni kwamba tufanye utafiti kwenye maeneo ya rasilimali au sayansi ili kuja na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikachochea maendeleo ya jamii, lakini pia na maendeleo ya viwanda.
Taasisi yetu imejikita sana kwenye mambo ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi au ubunifu. Sisi hatutoi tu degree za kwenda tu mtaani na mtu anatafuta kazi. Sisi tunataka mtu aje hapa ashiriki kuleta ubunifu. Ule ubunifu uweze kuleta ajira, na tunamfundisha masuala ya kutengeneza kampuni, biashara, mambo ya maadili ya kwenda na jamii. Kwa hiyo hapa wanafunzi waje au vyuo mbalimbali, hasa vyuo vyetu vya ndani, sisi wakija hapa tunawajengea uwezo, hata wakirudi kule wanaenda kujenga uwezo kwa wenzao pia. Kwa hiyo tunawakaribisha katika chuo hiki chetu cha Nelson Mandela Arusha.
Kitengo cha Research Management ni kiko kwa ajili ya kutafuta zile tafiti ambazo zinatoka kwenye kupitia wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa Nelson Mandela na kuzichakata na kuzipeleka incubations. Zile tafiti baadaye ndo zinazalisha bunifu ama innovations. Zile innovations ndo baadaye zinaenda kusajiliwa kupitia kitengo cha intellectual property ambazo zinasajiliwa hapa Tanzania kupitia BRELA ama COSOTA ama zinasajiliwa kupitia ARIPO ama WIPO duniani. Then tuna kitengo cha incubation chenyewe sasa, ambapo ndo zile tafiti zinaenda kuatamiwa, ambapo kwenye uatamizi zinakaa kwa muda wa kipindi cha miaka 3, ambapo kuna pre-incubation wanakaa kwa muda wa miezi 6 na incubation yenyewe wanakaa kwa muda wa miaka 2 na miezi 4. Hiyo ndo maximum, japo anaweza akakaa kwa minimum yule mbunifu.
Kilichonisukuma kuja kwenye hiki chuo cha Nelson Mandela, kwanza kabisa ni chuo ambacho kinadili na science, na pia kwa hapa ikawepo program ambayo mimi nilitakiwa kuja kusoma kwa sababu mimi na specialize kwenye sayansi ya udongo na mimea. Kwa hiyo na wao pia wana sayansi ya udongo na mimea, lakini wanasema ni sustainable agriculture, kilimo endelevu. Kwa hiyo kwa upande wangu pia nikakuta kwamba hapa wanafanya zile research ambazo nazifanya mimi, lakini pia kuna maabara ambazo ziko modern na pia ina vifaa vya kutosha. Ni vizuri pia tuka promote vyuo vyetu Pia tukapata wataalamu ambao ni wazuri, lakini wataalamu ambao wanazalishwa humu ndani.
Nawakaribisha wanaotaka kuja kujiunga na chuo chetu. Tunazo program mbalimbali ziko kwenye website yetu, wanaweza akaziona, na ni programu ambazo kwa kweli zinalenga kumfanya mwanafunzi akitoka hapa aweze kuja na kitu, sio amalize tu arudi alikokuwa, lakini atoke na bidhaa ambayo anaweza baadaye akaiendeleza.